Mimi anaamini kama sheria 17 zingesimamiwa, Yanga alikuwa hana haki ya kuongeza ligi ya NBC. Mechi ya Simba ya Zanzibar, Yanga alikuwa hana haki ya kupata pointi kwenye ile mechi. Hakuna mwanadamu asiyejua. Yanga na Namungo, Yanga alikuwa hana haki ya kupata pointi 3 kwenye ile mechi. Kwa hiyo mimi naamini sheria 17 ingefanya kazi yake, Dar es Salaam Young Africans hakupaswa kuongoza ligi ya nini? Ya NBC. Na shida iliyokuja, waandishi wa habari baadhi yenu hamtaki kusema, ili kwa sababu tukitaka kutengeneza mpira uliokuwa bora, maana yake lazima tuseme kwa weledi, ili kuona namna ambavyo mabadiliko ya football yanafanyaje yanakwenda. Leo tuna ligi bora, ligi ya 5 kwa ubora kwenye bara zima la Afrika. Wanatokea wauni watatu tu. Jana wanakuja kutaka kuharibu taswira ya ligi yetu NBC. Wanakwenda kupiga picha za nyumbani kwao, wanakuja kuonyesha uwanja wa Meja Isamuhyo. Nyinyi waandishi wa habari hamsemi, lakini hili sio ni ajabu kwa sababu Mungu alishawahi kusema kwenye Injili, kuambia waandishi wa habari, ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo. Maneno haya alisema Mungu. Tusimamie mpira, tusimamie ligi. Tusikubali kuwaunga mkono wahuni wanaokuja kuharibu taswira kwenye mpira kwenye nchi. Jana kiongozi wa Yanga ameharibu taswira kwenye nchi. Mnaamini picha za jana ndio picha Meja Isamuhyo mwandishi? Mmoja aseme ndio picha za jana, mimi nimpe zawadi. Mbona hamkemei? Mbona hamsemi? Leo yule mtoto katoka Moshi, hajui mbele wala nyuma, anachukua mpira na dunda. Hata taratibu za sheria maskini hawazijui. Taratibu za sheria, uwanja ukijaa maji, mwamuzi ndo mwenye mamlaka kusema uwanja umejaa maji kwa sababu haudundi, wanakwenda kufanyaje? Kuahirisha. Sisi Simba ilishawahi kutokea na Ismailia ya Misri katika uwanja wa Uhuru, na tayari Simba ilikuwa inaongoza, lakini mechi ilienda kufanyaje? Kuahirishwa. Leo vipi waandishi mnakuja kuunga mkono wahuni? Leo vipi mnakuja kupandisha klipu za wahuni wale? Mnaunga mkono au nanyi mnaingia katika kundi kuharibu mpira kwenye nchi? Niwashukuru sana waandishi wa habari.